In this time, in the days of Christ,
Wakati wa Yesu, wakati wa Yesu. Na unajua Yesu wakati wake alipokuwa anapita katika kijiji na katika mji, akipita katika mtaa, akipita mahali popote, kama kulikuwa na vilio vilikoma, kama kulikuwa na maumivu yalikoma, kama kulikuwa na huzuni yalikoma, kama kulikuwa na wagonjwa walikoma.
and you know Jesus, in his time, when he was passing in a village, in a town, in the street, and he passed everywhere. If there was crying, they ceased. If there was pain, they ceased. If there was sorrow, it was ceased. If there were sick people, they were healed.
Alipopita katika kambi ya wakoma, wakoma walitakasika.
When he passed in the camp of the lepers, the lepers were cleansed.
Alipopita kwa vipofu walipata kuona tena.
When he passed among the blind, the blind were restored to their sight.
Na Yesu mara hii alikuwa anapita katikati ya mji, na Zakayo akaambiwa kwamba Yesu anapita.
And now Jesus was passing in the midst. And Zacchaeus was told, Christ is passing.
Zakayo akatazama, watu walikuwa wengi, umati mkubwa.
Zacchaeus looked. There was a great multitude. A great multitude.
Akaamua kwa sababu ni mfupi, aende apande juu ya mti ili aweze kumwona Yesu.
He decided, because he's short, he would climb a sycamore. He would climb a tree.
Yesu ni wa namna gani?
Who is Jesus?
Ili aweze kumwona Yesu.
That he may see Jesus.
Yesu naye akapita katika njia ile ambayo Zakayo alikuwa amepanda juu ya mti unaoitwa mkuyu.
Who is Jesus? And he passed through that street where Zacchaeus has climbed the sycamore tree.
Yesu akatembea.
Jesus walked.
Alipofika chini ya mti wa mkuyu, alipofika chini ya mti wa mkuyu, akasimama, akatazama juu, akatazama juu, akatazama juu, akamwona Zakayo, akamwona Zakayo.
When he reached at the sycamore tree, at that sycamore tree, he stood and looked up. And he looked up. He looked up. And he saw Zacchaeus.
Oh, haleluya! Akasema, Zakayo, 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 shuka chini upesi, shuka chini upesi.
And he said, Zacchaeus, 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 come down. Hurry up.
Zakayo kwa furaha, kwa furaha akaruka, akaenda kwa Yesu, akamkumbatia Yesu.
Zacchaeus, he jumped. He went to Jesus. He embraced him.
Yesu akamwambia, leo mimi ni mgeni wako, mimi ni mgeni wako, mimi ni mgeni wako.
Jesus said, today, I am your guest. I am your guest. I'm your guest.
Oh, ni habari njema Yesu kuwa mgeni nyumbani kwako.
Good news. For Jesus to be your guest.
Ni habari njema kupokea mgeni kama huyu Yesu ambaye yeye akienda nyumbani kwako, hata kama unga haupo atatengeneza unga.
Good news. To receive such a guest like Jesus, who when he comes to your home, even if there's no flour, he will create flour.
Aliwahi kwenda kwenye harusi ya Kana, divai ilipopunguka, divai ilipotimika, Yesu akafanya divai mpya.
He once went to the Cana wedding when there's a scarcity of wine, when there is not wine, Christ, he made new wine.
Yesu alienda katika mji wa Lazaro kwa Mariamu na Martha, akamkuta Lazaro yamekufa, siku nne yuko kaburini.
He went in Lazarus' city where there's Martha and Mary, and he found Lazarus dead for 4 days in the tomb.
Yesu akauliza, Lazaro yuko wapi?
Jesus asked, where's Lazarus?
Akamfufua Lazaro.
And he rose Lazarus out of the dead.
Ni habari njema Yesu kufika nyumbani kwako.
It's good news Jesus to reach your home.
Yesu akafika kwa Zakayo.
So he arrived at Zacchaeus' house.
Mke wa Zakayo akampokea, wakampokea na watoto, wakampeleka nyumbani.
And Mrs. Zacchaeus received and the children. They took him in.
Oh, wanampokea, wanafurahi.
So they received him. They were happy.
Yesu amefika nyumbani.
Jesus has arrived in the house.
Ni habari njema Yesu kufika nyumbani kwako.
Good news, Christ to be at your home.
Ni habari njema Yesu kufika nyumbani kwako.
It's good news.
Yesu akafika nyumbani kwa Zakayo.
So Jesus reached at Zacchaeus' house.
Yesu alipofika nyumbani kwa Zakayo,
When he arrived at Zacchaeus' house,
halo, halo, halo. Biblia yangu inasema,
my Bible says,
Biblia yangu inasema,
my Bible has this to say.
moja, Zakayo alifanya kila linalowezekana
1, Zacchaeus. He did everything in his power to see Jesus.
amuone Yesu, amuone Yesu.
To see Jesus.
Na alipomuona Yesu, Yesu alimtazama Zakayo, akamuita kwa jina lake, akaenda naye nyumbani.
And when he saw Jesus, Jesus looked at him and he called him by name and he went home.
Walipofika nyumbani, Zakayo akasimama, maana walikuwa wamepiga stori.
When they arrived home, Zacchaeus stood because they have been jesting together.
Bila shaka Mathayo amemtia moyo Zakayo kwamba na mimi nilikuwa mtoza Kama wewe, nilikutana na Yesu, Yesu akanibadilisha.
Maybe Jesus has encouraged him. Maybe Matthew has encouraged Zacchaeus. I was also a tax collector, but I met Jesus and he changed my life.
Zakayo akasimama akasema, ninamhitaji huyu Yesu.
Zacchaeus stood and said, I need this Jesus.
Akasema, Yesu, mali yangu yote, nusu ya mali yangu yote nitawagawia maskini, nitawagawia maskini.
And he said, Jesus, a half of my possession I will give to the poor. I will give to the poor.
Zakayo anashinda ubinafsi.
Zacchaeus overcame selfishness.
Yesu akiingia maishani mwako utashinda kila dhambi.
When Christ enters your life, you will overcome everything.
Kila ambacho kilikuwa kimekushikilia kitavunjika.
Everything that has binded you will be broken.
Kila mnyororo uliokuwa umekushikilia utavunjika.
Every chain that has binded will be broken.
Kila kamba iliyokuwa imekushikilia kitavunjika.
Every rope that tied will break,
Kwamba ni dhambi gani, kwamba ni changamoto gani, zitayeyuka.
regardless of the sin, regardless of the challenge, they will melt.
Zakayo akasema, nitagawia maskini na nitawarudishia mara nne wale wote ambao niliwadhulumu.
Zacchaeus said, I will give to the poor, and I will repay 4 times everyone I have corrupted.
Wale wote ambao niliwadhulumu nitawarudishia mara nne.
Everyone I have corrupted. I will restore fourfold.
Nitawarudishia mara nne.
I will restore fourfold.
Kisa hiki kinatufundisha nini?
This story tells us
Zakayo alipomaliza, Yesu akasimama.
when that was finished, Jesus stood.
Yesu akasimama.
Jesus stood.
Yesu akasimama.
Jesus stood.
Akasema, wokovu uko nyumbani mwako.
And he said, salvation has come to this house.
Wokovu uko nyumbani mwako.
Salvation is in this house.
Uko nyumbani mwako.
Is in this house.
Oh, leo wokovu uko nyumbani kwangu, uko nyumbani kwako.
Today, salvation has come to this house. In my house, in your house.
Yesu, Yesu na Mungu ameweka mikuyu mingi, amepanda mikuyu mingi kila mahali, ili kwamba ikiwa kuna Zakayo anamtafuta Yesu apande juu ya mkuyu.
Jesus, Jesus, and God has made a lot of sycamore trees everywhere. That if there's a Zacchaeus seeking Jesus, may climb a sycamore tree.
Na shule ya Heritage ni mkuyu ambao Yesu ameuweka, ni mkuyu ambao Yesu ameuweka.
And this heritage school is a sycamore planted by Jesus. Jesus planted this sycamore.
Shule ya Heritage ni mkuyu ambao Yesu ameuweka, na wanafunzi zaidi ya 1000 wako juu ya mkuyu.
Heritage School is a sycamore. And more than 1,000 students are above this sycamore tree.
Na Yesu juma hili anapita Heritage, anapita Heritage.
And Jesus, this week, is passing through, is passing here.
Juma hili Yesu anapita Heritage.
This is passing.
Je, yuko mtu yule?
Is there a person?
Yuko mtu yule ambaye anatamani kumuona Yesu na anatamani Yesu aende naye nyumbani kwake?
Is there a person who says, who desires to see Jesus and desires Jesus to come with home?
Je, yupo Heritage?
Is there heritage?
Je, yupo?
Is there such a person?
Habari njema ni kwamba Yesu atakuita kwa jina lako.
The good news is, Jesus will call you by name.
Alisema, Zakayo, shuka chini.
Zacchaeus, come down.
Yesu leo anasema, Ramadhan, Ramadhan.
Jesus today, he said, if Ramadan is calling Ramadan, Ramadan, come down, come, come, John, come down, John.
Yesu anaita Ramadhan, Ramadhan, shuka chini. John, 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 shuka chini. Yesu leo anaita.
Jesus is calling today.
Swali ni kwamba yuko John, yuko Marko, yuko Ramadhani kwenye mkutano huu?
The question is, is there John in this? Is there Mark? Is there Ramadan in this?
Je, yupo Musa?
Is there Moses?
Je, yupo Morris?
Is there Morris?
Je, yupo Yohana?
Is there John?
Je, yuko Jafet?
Is there Japheth?
Yuko mtu ambaye Yesu anamuita kwa jina lake, anasema shuka chini.
Is there a person Jesus is calling by name? He said, come down.
Na unajua Yesu katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 aya 20 anasema, tazama nasimama mlangoni, ikiwa yuko mtu Heritage, yuko mwanafunzi Heritage, yuko mwanafunzi Heritage wa kiume au wa kike, wa grade 1 au grade 2 au grade 3 au grade 4 au grade 5 au grade 6 au grade 7, ambaye atafungua mlango wa maisha yake, mlango wa maisha yake, Yesu anaahidi, nitaingia, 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 nitaingia.
And you know Jesus, in the book of Revelation, chapter 3 to 20. Behold, I stand at the door. If there's a person in Heritage, there's a student here. There's a student in Heritage, a male or a female, grade 1 or grade 2, or 3, or 4, or 5, or 6, or 7, who says, who will open the door of his life, the door of your life. Jesus is promising, I will enter, I will enter, I will enter, I will enter, I will enter.
Ahadi hii ni ya hakika.
This promise is sure.
Yuko mtu ambaye leo atamruhusu Yesu afungue mlango wa maisha yake na Yesu aingie, na anasema nitakula pamoja na nitakuwa pamoja naye.
Is there a person today who will allow Christ to open the door of your life and he enters? And he Eat together. I will abide with you.
Kwenye milima nitakuwa pamoja naye.
In mountains, I'll be with you.
Kwenye mabonde nitakuwa pamoja naye.
In the valleys, I will be with you.
Kwenye nuru nitakuwa pamoja naye.
In light, I will be with you.
Katika giza nitakuwa pamoja naye.
In darkness, I will be with you.
Yesu anaahidi atakuwa pamoja nawe nyakati zote
Jesus is promising he will be with you always
endapo utamfungulia mlango wa maisha yako.
if you open the door of your life.
Yuko ambaye mchana wa leo
Is there a person this afternoon
anasikia sauti ya Yesu kama Zakayo alivyosikia.
hearing the voice of Christ as Zacchaeus in the sycamore tree?
Yuko mtu ambaye leo anasikia sauti ya Yesu kama Zakayo alivyosikia.
Is there a person as Zacchaeus heard?
Kama yuko mtu wa namna hiyo, kama yuko mtu wa namna hiyo, siku ya leo ni kwa ajili yako.
Is there such a person? If you are there, today is for you.
Mimi nilisikia sauti ya Yesu aliponiita nikiwa mwanafunzi, nikashuka, mpaka leo anatembea pamoja nami.
I heard the voice of Christ when he called me. When I was a student, I came down. Until now he's walking with me.
Je, yuko mtu ambaye katika mkutano huu ataisikia sauti ya Yesu?
Is there a person in this meeting who has heard the voice of Christ?
Maana anagonga mlangoni kwa njia ya mchungaji Morris, anagonga mlangoni, anagonga kwenye akili yako.
Because he's knocking at the door. Through Pastor Morris, he's knocking at the door. Knocking on your mind.
Ninajua kuna sauti inakwambia mtu huyo ni mimi.
Do you know? There's a voice that says, that person is me.
That person is me.
Huyo mtu ni mimi.
Najua kuna sauti ya upole inamwambia mtu fulani kwenye mkutano huu, huyo mtu ni mimi.
I know there's a small voice saying to one person in this meeting, that person is me.
Tusimame.
Rise up.
Tusimame.
Stand up.
Tusimame.
May you stand?
Yesu
Jesus
anataka usikie sauti yake,
desires that you may hear his voice,
aingie kwenye maisha yako.
that he may enter your life.
Si tu kwamba akuokoe wewe,
Not that he may only save you,
lakini uambatane naye,
but that you may walk with him.
uambatane naye mpaka nyumbani kwenu, umtambulishe nyumbani kwenu, ili amuokoe mama yako, amuokoe baba yako, awaokoe wadogo zako.
You may walk with him to your house, to introduce him to your home, that he may save your mother, that he may save your father, that he may save your young.
Yesu ana ajenda ya kuokoa familia yako yote.
Jesus has a vision to save the entire family.
Yesu ana ajenda ya kuokoa familia yako yote.
Jesus has an agenda to save the whole family.
Oh, haleluya! Kuna mtu fulani anasema, yule baba yangu anayekunywa pombe anaweza kuokoka?
Is there a person says, I have a dad that my mother is
Je, yule mama yangu mkorofi anayenichapa hivi anaweza kuokolewa? Yesu anasema ninaweza kumwokoa endapo wewe utanipokea na unipeleke unitambulishe nyumbani kwenu.
but can be saved. Jesus says, I can save him or her. If you receive me into your heart and bring me to your home.
Yesu anamtafuta mtu ambaye ataenda pamoja naye amtambulishe nyumbani kwao.
Jesus looking for a person who will go together to introduce him to his home or her home.
Ninaomba utoke hapo ulipo,
May you move from where you are.
Roho Mtakatifu akuongoze uende umshike mkono mtu yoyote, wanaume wawashike wanaume, wanawake wanawake, umshike mkono mtu yoyote, alafu nitakwambia ya kumwambia
May the Holy Spirit lead you to go and hold the hand of one person. If you are a male, hold the hand of the male, and I will tell you what to do.
tunapomaliza kipindi chetu.
Go and hold the hand of one of your neighbor.
Kama nenda, Roho akuongoze kule kumshika mtu yoyote.
If you are a male, find a male.
Sogea tafadhali, sogeeni, toka hapo ulipo, nenda utafute mtu yoyote, mshike mkono.
If you are a female, find a female. Move from where you are. Hold the hand of one person.
Tafadhali sogeeni, nenda umtafute mtu yoyote, mshike mkono.
Find a partner. Hold their hands. I will tell you what to do.
Unamshikilia alafu unasubiri, unamshikilia alafu unasubiri.
Just hold the hands and wait.
Mshike mtu yoyote, kila mtu awe na mtu, kila mtu kule nyuma, kila mtu awe na mtu, kila mtu awe na mtu.
Yeah, everyone, make sure you have a partner.
Muulize swali hili kwa upendo, kwa lugha ya upendo na tabasamu.
Ask him or her this question with love and respect.
Muulize, je, rafiki yangu?
Ask,
Je, rafiki yangu?
my friend,
Muulize, je, rafiki yangu?
my friend, my friend, today,
Je, rafiki yangu? Leo utamfungulia Yesu maisha yako
will you open the door of your life for Jesus that he may enter?
ili Yesu aingie ndani? Muulize, je, utamfungulia moyo wako ili Yesu aingie ndani yako?
Will you open your heart that he may come in?
Kama anaashiria kwamba atamfungulia, kama anaashiria kwamba atamfungulia, mtie moyo.
If he says yes, if he shows signals of accepting, encourage him.
Kama ni nyinyi wote wawili, sogea hapa mbele.
If it's both of you, come close.
Kama ni yeye huyo mmoja,
Moyo, mtie moyo.
Amepita katika mkuyu wa heritage, anamuita mtu fulani kwa jina lake
He has passed across He's calling someone by name.
na anauliza, ni nani
He's asking,
Mtie moyo, mtie moyo, mtie moyo.
atakaye kwenda kwa ajili yangu?
who will go for me?
Ni nani atakaye kwenda kwa ajili yangu?
Who will go for me?
Ni nani atakayeenda kunitambulisha nyumbani kwao?
Mpeleke, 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 mpeleke huyo, mpeleke mbele.
Ni nani atakayeenda kunitambulisha? Ni nani ambaye atafungua moyo wake niingie ndani na kisha anipeleke nyumbani kwao akanitambulishe?
Mtie moyo, mtie moyo, mpeleke huyo. Mpeleke mbele. Nyie vipi?
Hata kama mama yake ni mkorofi, mimi nitamuokoa.
If the father is stubborn, I will save him.
Hata kama baba yake ni mkorofi, mimi nitamuokoa.
I will save him.
Mimi nitamuokoa.
I will save him.
Ni Yesu pekee awezaye kutuokoa.
Only Jesus can save us.
Ni Yesu pekee awezaye kutuokoa.
Only Jesus can save us.
Ni Yesu pekee.
Only Jesus.
Ni Yesu pekee.
Only Jesus.
Ni Yesu pekee.
Only Jesus.
Sasa, sasa narudi, narudi, rudi nyumbani daima, ima kwako. Tusogee, tusogee huko, tusogee. Narudi, narudi daima kwako kwa upendo nipo naja. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunaenda kufanya ombi la kujiweka wakfu
We are going to have a dedicatory prayer
ili kwamba Yesu aingie kwenye maisha ya wanafunzi hawa na sisi watumishi,
that Jesus may enter in the life of these students and us who are working,
ili akishaingia kwetu twende naye nyumbani kwetu, maana ana ajenda ya kuokoa familia zetu.
that when he enters in us, we may bring him to our home, because he has a mission to save the whole family.
Anataka twende pamoja na familia zetu.
He wants us to go with our families.
Pastor anaenda kutuweka wakfu na kuwaombea wale ambao wataenda kubatizwa.
Pastor will dedicate us, even those who want to be baptized.
Kwa ombi fupi tutamkaribisha Pastor Charles Batistuta atuwakilishe na kutuweka wakfu kwa ombi.
May I invite Pastor Batistuta to represent us in prayer.
Ninawaalika tunyamaze wakati pastor anapoenda kuomba, wakati organ kwa chini kabisa inaendelea kupiga hiyo rhythm.
May we be quiet as he prays, as the keyboard is playing slowly.
Basi tuombe.
May we pray.
Na nikuombe, ninapoomba omba na wewe kimoyomoyo.
As I pray, may you pray in your heart.
Mimina moyo wako kwa Yesu, yuko tayari kukusikia.
Pour your heart to Jesus. He is ready to hear.
Tuombe.
Let us pray.
Baba mwema, Mfalme Mungu unayetawala, jina lako litukuzwe.
Father, King, who rule, may your name be exalted.
Tumesalimisha mioyo yetu kwako Mwokozi.
We have surrendered our hearts to you, Lord.
Namwombea kila mmoja Baba kwa namna yake, kwa jinsi alivyo
We pray for everyone in their special way as they are
na kwa jinsi tulivyo.
and as we are.
Utupokee Mwokozi.
May you receive us, O Savior.
Tulitanga mbali na wewe, sasa tumeamua kurudi nyumbani.
We wandered far away from you.
Yesu, tupokee.
Now we have decided to come back home.
Nasi tumekuja jinsi tulivyo, kwa sababu una uwezo wa kusafisha dhambi zetu na udhalimu wetu.
And we have come as we are because of your power. Because you can cleanse us.
Kila mmoja kwa namna yake, mpokee kwa jina la Yesu.
Everyone in their own way may they receive.
Bwana, ninawakabidhi waliojitoa
Lord, I commit those who have given themselves,
walio tayari kuliamini jina lako kwa njia ya ubatizo.
who are ready to believe your name through baptism.
Kabla hawajabatizwa, Mwokozi, wabatize kwa Roho na kwa moto.
Before they are baptized, O Savior, baptize them by your Holy Spirit.
Endelea kutayarisha mioyo yao tayari kukupokea wewe.
Continue to prepare their heart to receive you.
Kutano zima lote, Mwokozi, kwa utukufu wako,
May the whole congregation, dear Lord and Savior,
ninatamka baraka kwa kila mmoja aliyeko hapa.
we pronounce blessing to every one of us.
Kila mmoja akabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo.
May everyone be blessed in Christ's name.
Amen.
Amen.
Bwana anaweza.
Wale ambao wanajitoa kwa ubatizo wataingia kwenye kile chumba. Wale ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo.
If you gave your life